Rehma na amani zimshukie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado tuko katika kongamano la kwanza la Kisumu na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apatie khairi. Nia yetu sote ni kupata khairi fi dunya wal akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mada yetu ni al-akhlaq, ni tabia mema, al-akhlaq al-hasana fi al-islam au makarim al-akhlaq. Wa al-akhlaq sisi tunajua juz'un muhimu min al-aqida. Kuwa na tabia mema, tabia nzuri ni juz, ni part of aqida. لأنه العقيدة الصحيحة لا تكون بغير خلق. Aqida nzuri haiwezi kuwa bila akhlaq, bila tabia. Na kwa hivyo tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza sahaba zake, sahaba wake biasalibu mutanawia, alikuwa akitumia mbinu mbalimbali kuwafundisha tabia nzuri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, akiongea juu ya tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia zake zilikuwa za juu kabisa, nzuri kabisa. Na yeyote ambaye anayetafakari kwenye Qur'ani ya Makki yajiduhu mali'an bilhathi ala makarim al-akhlaq wa ala tanqiyati ar-ruh wa tasfiyatiha. Kiangalia na ukisoma Qur'ani ya Makki ambayo iliteremshwa Makka, utaona Qur'ani kila mara hizo aya zinaongea juu ya akhlaq, juu ya tabia nzuri na tanqiyati ar-ruh wa tasfiyatiha, na kusafisha nyoyo zetu na nafsi. Ikhwati fillah, al-aya wadiha, aya ya Qur'ani ambayo inasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake zilikuwa za juu, ni wazi kabisa. Laana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'muru ma amara Allah wa yanha ma naha Allah. Tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinafaa kuwa za juu kwa ajili yeye maneno ambaye anatamka si maneno yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo kullu ma ya'muru bihi, kila kitu ambaye anatuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amri ya Mungu, na kila kitu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza ni hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza. Lidhalika wa innaka la'ala khuluqin adhim, hizi tabia nzuri njema anaitoa kwenye Qur'an. Kalamuhu la yantiqu anil hawa. Idhan ikiwa ni hivyo basi tabia zake zote zilikuwa Qur'an. Aisha anaulizwa kaifa kana khuluquhu, akasema kana khuluquhu Qur'an. Wanamuuliza tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwaje, akasema tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Kana Qur'an yamshi, ni Qur'an ambaye inatembea juu ya ardhi. Idhan kama tukihitaji sisi tabia nzuri, tabia njema, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na tusome Qur'an. Inna khuluqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana al-Qur'an kama fi sahih Muslim wa Ahmad wa Abi Dawud. Lidhalika jamaa Allahu ta'ala linabiyina makarim al-akhlaq. Mwenyezi Mungu alikusanya maadili mema kwa mtume wetu. Khudhi al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin. Khudhi al-afwa, manake ni kuchukua yaliyo mapesi, kusameheana. Wa'mur bil-'urfi, amrisha yeyote ambaye ni mema, al-urf nzuri.
Wa a'rid 'anil jahilin, kuwa mbali na wale ambao wajinga. Aljahili. Hadhi alaya ni aya kubwa sana, na inatupatia tabia nzuri na tabia mema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nani anamfundisha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mujahid fi tafsiri hadhihi alaya, khudhi al'afwa min akhlaqi an-nas wa a'malahum min ghairi takhsis, مثل قبول الأعذار والعفو والمساهلة وترك الاستقصاء في البحث والتفتيش عن حقائق بواطنهم. Anasema Mujahid, maana yake ni kuchukua yaliyo mapesi kutoka katika tabia za watu na matendo yao bila kudharau. Yani watu watakusumbua, watakuudhi, watakufanya kila kitu mabaya. Ndugu yako anaweza kukuudhi, mke wako anaweza kuudhi. Khudhi al-afwa, msamehe. Chukua tabia ambayo ni nzuri, uache tabia nyingine yote. Tarku al-istiqsa fi al-bahth, wacha bila kuchunguza sana. Wengine wanachunguza simu za wenzake, nakuja nyumbani yake anasema mke wake, hebu leta simu, nataka kuchunguza. Tarku al-istiqsa. Wewe leo kuchunguza, wewe uko tayari kuchunguza? Lidhalika la tattabi akhlaq akhta' an-nas, usichunguze tabia za watu na makosa yao. Tarku al-istiqsa fi al-bahth wat-taftishi an haqa'iq bawatinihim, na kufuatilia undani wa mambo yao ya ndani. Hadha laysa min amri al-mu'min, si tabia nzuri. Fulani siku hizi mbona asali fajiri simuoni msikiti? Haujui udhuri yake, haujui udhuri yake. Ameweza kumuona mtu anasali safu ya kwanza kila siku, unasema mashaallah imani, lakini labda ni kitu kingine. Nasema kuna jamaa kwa rafiki wawili, lakini mwenzake kila akija msikiti anamuona kwa safu ya kwanza fajiri, anakuja saa 10 ya usiku yuko amekaa, saa 9:30 yuko amekaa. Sema rafiki yangu huyu mashaallah, imani ya kila siku, siwezi kumwanza msikiti, kuingia msikiti. Siku moja sasa akaenda kumuuliza, akasema wewe rafiki yangu, mimi nimeshindwa ya. Kila nikijitahidi naona tu uko mbele yangu. Akamwambia basi mimi nitakupatia siri. Siri ni oa mke wa pili. Ukioa mke wa pili utakuwa na mimi kwa safu ya kwanza. Rafiki yake akakubali. Akakubali, akaoa mke wa pili baada ya muda. Baada ya kuoa mke wa pili usiku wa kwanza, yani vile amemaliza kule siku zake na honeymoon, amerudi nyumbani. Saa 7 ya usiku yuko kwa laini ya kwanza. Rafiki yake akaja kama, leo umenitangulia bwana. Akasema nimeona ile alikuwa anasema rafiki. Yaani nafikiri rafiki yake anakuja safu ya kwanza kila siku kupenda na imani, si imani, anafukuzwa nyumbani. Lidhalika ikhwati fillah, mara hatujui sisi mbona fulani ametangulia ama mbona fulani siku hizi hakuji msikiti, labda kuna udhuru nyingine. La tufattish an akhta'i nas, tabia njema na nzuri, usifuatilie mambo ya watu ya chini chini. Ibn Abbas anasema wa'mur bil urf. Al-urf ni kila jambo jema, kama vile vile tauhid, kujua haki ya Mwenyezi Mungu, haki za watu, hiyo yote ni urf. Wa'mur bil urf ni mambo mema, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya mke, haki yako ya nafsi, kila kitu. Wa a'rid 'anil jahilin, mtu mjinga akufanyia ujinga usimrudishie kwa ujinga. A'rid 'anil jahilin. Sisi tunasubiri Ramadhani, mtu Tukana ama akikushtumu unasema inni saim. Si Ramadhani peke yake. A'rid anil jahilin, mtu akikwambia akileta ujinga wachana naye. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Unaweza kupita unatoka nyumbani kwako kuna usalama, mtu anakupigia simu ama text message siku hizi. Je, unajibu aje? That sisi tuko na emotions. There are things called emotions. Na emotions ni from the heart. Na akili ya binadamu, unajua binadamu is created by the heart and the soul. Kuna emotions na kuna akili. Qur'an inaongea na akili. Ulul albab, afala taqilun, afala tatafakkarun. Je, hamtafakari? Ulul albab, wale ambao wana akili. So if you act by your emotions, ukiact na emotion yako bila ya kufikiria, utaact na haraka na ufanye makosa. Na binadamu is also an animal in another way. We have animal instincts. Kuna vitu ambavyo vinaitwa animal instincts, yani unyama ya watu binadamu. Mathalan in the safari, kwenye safari ya Kenya, lions ama simba iko na territory yake. Hiyo simba ambayo iko na territory yake, simba nyingine ikiingia anafanya nini? Anampiganisha, anamfukuza, anapigana naye, naona mara mara wanapigana vibaya sana. Binadamu mara mara kuna vitu ambavyo nafikiri ni vyako, kama vile simba iko na territory na wewe uko na territory. Unaendesha gari yako kwenye traffic, uko kwenye the right line, alafu kuna mwenzako anataka kuingia, unaona moja kwa moja unapiga honi, road rage, yani unaona hii ni territory yako, mtu asiingie. Hiyo ni emotions ambazo zinafanya kazi, si akili. Lakini akili mara mara ni kusubiri, kusema wewe ingia, wewe ingia, utafikiri ni dakika 5, sekondi 10. Lidhalika ikhwati fillahi, tabia njema tukihitaji tabia njema, labudda tutumie akili yetu, na Qur'an inatufundisha kutumia akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ahsanun nasi khuluqa, alikuwa na tabia bora zaidi kuliko watu wote, na alikuwa akifundisha masahaba zake. Sallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqalu fi mizani yawm alqiyamati min husn alkhuluq wa inna Allah ta'ala la yubghidu alfahisha albadhi, fi sunani Abi Dawud wa Tirmidhi. Ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min husn alkhuluq, hakuna kitu kizito zaidi katika mizani ya mu'min siku ya kiyama kuliko tabia njema. Ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min husn alkhuluq, hakuna kitu ambaye ni nzito zaidi yawm alqiyama kwenye mizani yako kama husn alkhuluq, tabia njema. Si kusali, si sala, si nini, husn alkhuluq. Wa inna Allah ta'ala la yubghidu alfahisha albadhi, na hakika Mwenyezi Mungu anamchukia mwenye matusi na lugha chafu. Idhan matusi, lugha chafu, Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Wa bihusni alkhuluq yadkhulu al-insanu aljanna wa yadkhulu al-mu'min aljanna, na kwa ajili ya tabia nzuri na tabia njema utaingia janna. Wasuila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa nini kilicho nafasi kubwa kuingiza mtu peponi? Akasema taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na tabia njema. Kitu gani ambaye kuna nafasi kubwa kuingiza mtu, yani ambaye inaweza priority, ambaye inaingiza mtu janna first class, ni taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnu madha Wa husnul khuluq. Wasuila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, na aliulizwa kitu gani ambaye itaingiza watu motoni, akasema alfamu walfarj, ulimi na tupu. Idhan ikhwati fillah, taqwa Allah wa husnul khuluq, tabia nzuri na tabia njema zinaingiza mtu janna. Waqad bayyana salawatu rabbi wassalamu alayhi 'idhamu thawab husnul khuluq, alibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam uzuri na malipo makubwa ya tabia nzuri. Akasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika walio wapendwa zaidi kwangu, wa aqrabukum minni manzilan, na watakuwa karibu na mimi, man hum yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, ni wale walio na tabia bora. Wale walio na tabia bora watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama, watakuwa fi jannati alfirdaus, fi jannati al'a, laysa biibadatihim, si kusema walikuwa na ibada ama ilmu nyingi sana, lakini bihusni alkhuluq, kwa ajili ya tabia bora na tabia njema. Idhan ikhwati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi nyingine naye, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni manzilan yawm al-qiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafayiqun, na hakika walio wachukivu zaidi kwangu, wa ab'adakum minni yawm al-qiyama, na watakuwa mbali na mimi yawm al-qiyama, athartharuna, ni wale wenye maneno mengi bila faida, walmutashaddiquna, na wanaojikweza kwa maneno, kufanya maneno magumu. Akitaka kusomesha ama kufundisha, kuongea, anaongea na maneno makubwa kubwa, yani ajioneshe. Walmutafayiquna, na wale ambao wanaongea na kibri. Idhan abghadukum ilayya wa ab'adukum minni, wale ambao watakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, athartharuna, wanaongea maneno mengi bila faida. Lianna man kathura kalamuhu kathura ghalatuhu, Warabu wanasema mtu akiongea sana makosa yake yanakuwa mengi. Na watu wengine ni kama BBC na CNN, Al Jazeera, yani akisikia tu kitu lazima aseme. Tabia nzuri ni kidogo kuwa na full stop, kidogo kuwa na kwamba you can filter maneno. Ukiambiwa maneno, kuna maneno mengine ambayo hauhitaji kuambia watu. Umesikia maneno, filter. Before you talk, you act, you think. Before you act, you think. Kwa sisi tumepatiwa hii akili. It's the difference between us and animals. Wanyama na sisi, difference ni akili. Na kwa ajili ya akili ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'an. Yaani sisi mtu akiwa majnun ambaye akili yake ikipotea hana taklifu. Idhan athartharuna man kathura kalamuhu kathura ghalatu, mtu akiongea sana makosa yake yanakuwa mengi. Na Mtume sallam anasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami, wewe inakutoshea kuwa muongo kusema bikulli ma sami, kuongea kila kitu ambacho umesikia unasema. Idhan athartharun almutashaddiqun almutafahiqun, na mtu kuongea kuonesha watu kwamba yeye kuna ilmu, au kuongea na kibri, au kwa ajili ya hiyo tabia mbaya watakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد سار النبي صلى الله عليه وسلم على المنهج القرآني في تربية أصحابه على الأخلاق الكريمة. Na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akifata manhaj ya Qur'an kuwalea masahaba zake, sahaba wake kwa tabia njema. Lidhalika kanat al-akhlaq tu'radu ma'a al-ibada wal-aqaid fi waqtin wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha akhlaq na tabia nzuri na njema maa al-ibada, na ibada moja kwa moja.
Sambamba moja kwa moja. Lidhalik لأن العلاقة بين الأخلاق والعقيدة واضح في كتاب الله. Kwa ajili kuna alaka, kuna uhusiano katika tabia njema na ibada kwenye Qur'an. Alaka katika tabia njema na aqida. Vile alikuwa akiwafundisha fi Makka kaulu la ilaha illa Allah, alikuwa akiwafundisha na tabia njema. Na haiwezekani kuwa aqida bila tabia au tabia bila aqida. Liana tabia hii mustamadda min al-aqida. Hii tabia nzuri inatoka kwenye aqida, kwenye Qur'an. Idhan bayyana subhanahu wa ta'ala lirasulihi wa lilmuslimin al-akhlaqiyat al-imaniyya allati yakunu 'alayha al-mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala tubainishia fi al-Qur'an akhlaq nzuri ya mu'min. Na hii akhlaq ni dini. Hii akhlaq na tabia ni dini ya Kiislamu. Na والحقيقة أن التنديد بالأخلاقيات الجاهلية قد بدأ منذ اللحظة الأولى. Vile alikuwa akiwakataza shirk, alikuwa akiwakataza na akhlaq na tabia za kijahilia. Bimaana aqida na akhlaq, aqida na tabia zinatembea pamoja. Wa anna al-akhlaq laysa shay'an thanawiyan. Na akhlaq ama tabia nzuri si jambo la pembeni katika dini. Si kusema that we have values. Unajua watu wengine wanasema these are my values. I don't do this, I do this. As our values ni Quran. Our values ni tabia njema kutoka sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Those are our values. Hiyo ndio tabia yetu, mustamadda min alkitab. Ni nguzo mojawapo ya dini, rakiza min rakaiz Islam. Kama anna almadahir as-sulukiyya kullaha dhat as-sabgha al-khalqiyya al-wadiha wa hiya at-tarjama al-amaliyya lil-i'tiqad. Ni tarjama kwa ajili imani yenyewe, iman tasdiqun bil jinan wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Viungo vyako na amali yako ni imani yako. Wa inna al-imana laysa mashaa'ira maknuna fi al-qalb. Si kusema imani imejificha kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, lakini iman, what explains your iman ni amali yako. Huwa amalun sulukiyun dhahir, ni matendo ya wazi ya tabia. Hiyo matendo ndio inaongea juu ya imani. Idhan ikhwati fillah, fi al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha al-mu'minun. Tumesema kwenye hii mada rabtun bil aqida wal akhlaq. There is a strong connection between your belief and tabia yako. Mbona mtu anaendesha gari siku ya Sunday na anaenda mpaka vijijini kule kumtembelea mama yake ama shangazi yake? Kwa ajili kuna imani. Na najua waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anaongea juu ya ibada, alla ta'budu illa iyyah, tauhid, wa bil walidaini ihsana, akhlaq. Yani wewe kumhudumia mama yako, kumhudumia mzazi ni kwa ajili ya imani na kwa ajili ya aqida. Allah anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika sala zao khashi'un, wanasali sala na unyenyekevu, khushu'. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, na ambao huhifadhi, anasema hujiepusha na mambo ya upuzi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wanatoa zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanahifadhi farji yao na tupu. Illa ala azwaj. Hadhihi akhlaq, hizi ni akhlaq, ni tabia kutoka kupeusha na mambo mabaya na kila kitu. Lakini al-aya imeanza na qad aflaha almu'minun.
Waumini wamefaulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao kuna khushu' ndani ya sala yao. Thumma akhlaq zingine, yani sala ndio inaleta akhlaq. Khushu' fi sala ndio inaleta akhlaq. Na hii aya Allah subhanahu wa ta'ala mwisho ya akhlaq anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Baada ya kuongea na kusema na kutaja tabia nzuri za mu'min na muumini, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaleta sala mara ya pili. Bimaana fi hunaka tarabut baina al-aqida wa baina as-sala na al-akhlaq. Kuna uhusiano katika sala ambayo nasali na katika aqida na katika tabia nzuri, tabia njema. Idhan kama tabia zetu si nzuri na bado tunasali, hunaka khalal fi sala, sala yetu bado haijafikia. Tunasali sala na bado tabia ni mbovu. Safu ya kwanza tabia ni mbovu, maana yake sala yetu haijafikia bado. Inna sala tanha anil fahshai wal munkar, sala ndio inatuepusha na munkar na mabaya yote. Lakini kaifa yumkin, itakuwa vipi kwamba mu'min muislamu yuko na lugha chafu, ama daia, mtu ambaye anasimama kwa mimbar ama anakaa sehemu anaanza kutukana maulama wengine, anaanza kuongea juu ya watu wengine, fulani hivi, fulani hivi, fulani ni bid'i, fulani. Hiyo si tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tabia ya imani, si tabia njema. Lidhalik akhi fillah, ikiwa kwamba mtu anataka kurekebisha amri ama kitu yote, idhan kuna sehemu, kuna njia ambayo tunapitia ya kurekebisha, lakini si njia ya kutukana watu na kuongea maovu. Ikhwati fillah, almu'minun la budda an takuna fi qulubihim alhasasiyya lihaqi llahi fi amwalihim wa huwa zaka. Kutoa zaka ni tabia ya waumini. Kutoa zaka ni tabia ya waumini. Yani wewe kushika kwenye from your income na kutoa, it means kuna imani. Idhan fi hadhihi sura walladhina hum lifurujihim hafidhun, ikija mambo ya shahwa na zina, kuna hudud, kuna boundaries between haram and halal. Kijana yuko na shahwa, anamwona mtoto wa kike, yuko na shahwa ambaye kuna kitu anataka, lakini kitu gani ambaye inamkataza kufanya hii? Ni imani. Maana yake tabia yake nzuri. Yaani kijana anatembea kwenye basi, anaenda kutoka Kisumu mpaka Nairobi, ameona amekaa na mtoto wa kike kwenye basi ama kwenye ndege ama nini. Huyu mwanaume kitu gani inamfanya kwamba kujitunza, kuangalia chini, kufanya nini? Hiyo tabia inatoka wapi? Tabia nzuri inatoka wapi? Min alquran. Yaghudduna absarahum, anajiepusha na mabaya yote kwa ajili ya imani yake. Mimi wallahi kusali kidogo, ibada yangu si nzuri, lakini roho yangu safi, tabia zangu nzuri. Hakuna kitu kama hiyo. Kama tabia yako nzuri, tabia nzuri inaanzia kwenye dini. Idhan ikhwati fillah, labud hunaka yakunu multazimina biawamirillah fi alaqatihim alijtimaiya, kwenye alaqa yetu, relationship ya social relationship, amana, wayar'auna alahd walladhina hum liamanatihim hafidhun. Amana ambaye ukipatiwa kitu kwa hifadhi, salesman, marketing, accountant ambaye unajua hii si yangu, what makes you trustworthy? Huyu mtu kitu gani anampatia itakuwa tabia nzuri ya kuwa ni trustworthy, hawezi kuiba? Kwa ajili ya imani. Liamanatihim raun.
Kimpea kitu fulani, ukirudi utaipata vile ilikuwa. Akikwambia siku fulani kuna ahadi, siku fulani ndio nitakulipa hivi na hivi, anatimiza ile ahadi yake. Hadha kulluhu min al-iman, hiyo yote inatoka kwenye imani. Dhaka tabia nzuri yote inatoka kwenye imani. Wa bihadha nafhamu fahmu sahaba lil-akhlaq, na hiyo tukifahamu hiyo tunafahamu fahamu ya masahaba waliofahamu tabia njema. Thamaratun tabi'iyatun lilaqidati sahiha, tabia njema ni matunda ya aqida nzuri. Wakadhalika alibada alhayya alkhashi'a lillah, na ibada nzuri, tabia nzuri na tabia njema ni matunda ya ibada nzuri ambayo kuna khushu. Hakadha taallamu min alquran alkarim wa min hadi habibi sallallahu alaihi wasallam, ni hivyo waliojifunza kutoka mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala kitab na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'an, ikhwati fillah, laqad rasama alquran alkarim suratan tafsiliya lishakhsiyati almu'mina. Quran, it pictures the personality of a believer. Believer yani mu'min anakuwaje? Alibada awal maana, ibada yake واضح فيها. أوصاف المؤمنين. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala akiongea juu ya waumini ni khushu', ni ibada. Yusari'una ila alkhairat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil. Yani hizo tabia nzuri zote, kadhimina al-ghayz, ambayo wakikasirika ile hasira yao wanaibana. Sio kusema that we boast because of our anger issues. Na mimi nikikasirika, hata watu wananijua mimi nikasirika. Kukasirika sio kusema tu ni bora zaidi, lakini kuwa na tabia njema ni kubana hasira yako, to suppress it. Walkadhimina alghayz walafina 'anil nas, na kusamehe. Wa'fu 'anil nas. Abu Bakr radhiyallahu anhu fi qissati al-ifki Aisha radhiyallahu anha, tunajua vizuri, baada ya kumtilia mambo Aisha na amefanya hivi na amefanya hivi, kuna kazi ya Abu Bakr radhiyallahu anhu ambaye Abu Bakr alikuwa akinfaq, ya akimpatia kitu, kila kitu alikuwa akimwangalia, yani mahitaji yake yote kwa Abu Bakr akimaliza, na huyo akaenda akaongea mabaya juu ya Aisha. Inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, vile aya zimeteremshwa, Aisha ni barii, Aisha hajafanya kitu yote. Basi Abubakar akasema fulani, ile nafaka alikuwa nikimpatia nitaikata. Allah subhanahu wa ta'ala anzala min as-sama, akashukisha akateremsha ayat, waliyafu waliyasfahu, waliyafu samehe, waliyasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Abu Bakar, sababu nuzul. Je, Abu Bakar haupendi Allah subhanahu wa ta'ala wewe kusamehe? Walibratu hiyo sababu nuzul biumumi lafdhi la bikhususi sabab, yani si kusema ni Abu Bakar peke yake hiyo aya, lakini sisi sote. Allah amepatia riziki, amepatia, lakini kuna mtu kwenye familia ama fulani ama rafiki yako kidogo ameongea mabaya juu yako, unakata riziki, sema I will not give him again. La, msamehe vile wewe unapenda Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe. Yaum alqiyama tunaweza tukasema ya Allah, fulani na fulani walifanya hii na hii na hii, nikawasamehe. Idhan alafu wasafhu min akhlaq alhamida, kusameheana. Wengine wanasema siku hizi forgive but don't forget. Ya akhi, forget ya akhi, forgive and forget. Kwa ajili if you don't forget, kama hujasahau, you have not forgiven.
Haujasamehe bado. Forgive and forget lillahi ta'ala subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo forgive inatoka wapi? Kusamehe watu inatoka wapi? Min al-iman. Kila tabia nzuri inatoka katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba vile tumekaa, akaingia mwanaume na sahaba. Kabla ya kuingia Mtume akasema, yadkhulu alaykum rajulun min ahli janna, taingia mtu kutoka janna. Akaingia siku ya kwanza, sahaba akamwangalia. He's not prominent from the sahaba, si kusema ni Abu Bakar ama ni Umar, ni mtu anajulikana. Siku ya pili akaingia yule yule. Kabla ya kuingia Mtume akasema, yadkhulu alaykum rajulun min ahli janna, kutoka janna ataingia siku ya pili. Siku ya tatu Abdullah ibn Amr ibn As akasema, nafaa kuchungulia kujua mbona huyu mtu ni wa ahli janna. Akamfuata mpaka nyumbani, kakaa naye siku tatu. Hakuna ibada ambayo ni kubwa sana, ama usiku yote amesimama, ama adhkar, ama kusoma Qur'ani usiku mzima. Akaambia, ya akhi, mimi nimekaa naye siku tatu, lakini lengo langu ni kwamba Mtume alisema hivi na hivi. Sema uko na amali yote? Akasema wallahi sijui. Shuf, unzur tawadhu, tawadhu kwamba sikumbuki mimi kama niko na amali, lakini akasema kuna amali moja peke yake, mimi silali kila usiku isipokuwa nasamehe kila mtu. Allahu akbar, kullu ahad namsamehe. Tunaweza ikhwati fillah kusamehe kila mtu? Tunyoshe mkono leo kusamehe kila mtu ambaye ametufikishia mabaya ama nini. Tuko tayari ama tumeonyesha tu ya ikhwati fillah? Bilhaq bil iman min alqalb. Naam, jazakumullahu khairan. Siku moja nimeambia kuna wamama alikuwa anatoa mhadhara darsa, nikamwambia kusameheana, tusamehe kila mtu leo. Mama mmoja mzee akakuwa amekaa kule akasema, Sheikh, nendea topic nyingine, ongea mambo mengine, hiyo achana nayo. Idhan ikhwati fillah, it's not easy. Najua si mambo rahisi kusamehe kila mtu. Mara mara ndani ya familia kuna watu ambayo wanafanya mambo makubwa, lakini hal turidu aljanna? Sisi tunahitaji janna, msamehe liajli llah. Idhan tabia njema na tabia nzuri inatoka wapi? Katika imani, katika Qur'an. Hiyo ndio wamefahamu masahaba ridwanullahi alayhim. Na Qur'an al-Karim يبرز جانب العبادة أحيانا وجانب الأخلاق أحيانا. Qur'ani mara mara inaongelea janib pati ya ibada na mara mara pati ya akhlaq. Fi surati Adh-Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala anaongea juu ya almuttaqin, wacha Mungu, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanachukua walichopewa na Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika, kwa yani fi jannati naim, wanachukua waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala min naimin fi janna, kwa ajili ya nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa kabla ya hiyo wakitenda mema. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakitumia sehemu ndogo ya kulala, wakilala kichache usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, karibu na fajr yastaghfirun, muomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wa fi amwalihim, na ndani ya mali yao, haqqun lisaili wal mahrum, anayeomba na anayenyimwa wote wako na haki ndani ya mali yake. Hadhihi al-akhlaq ambayo zimewaingiza janna ni akhlaq utaona katika imani Na tabia. Katika salatu layl na kutoa infaq na kuwa na roho nzuri, kuna alaka, kuna relationship katika istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kuangalia rafiki yako ama jirani, kuwapatia kitu, kuongea nao mzuri, hiyo fihi alaka. Fi surah Ar-Ra'd naye Allah subhanahu wa ta'ala akiongea, alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-hisab. Yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, wanaunganisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuunganisha. Wayakhshawna rabbahum wayakhafuna su'a al-adhab, na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wanaogopa su'a al-adhab yawm al-qiyama, adhabu ya yawm al-qiyama. Hao walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, wanasubiri. Mbona wanasubiri? Mbona subra? Ibtighaa wajhi rabbihim, liajli Allah. Yani hii dunia bila imani, ikhwati fillah, hatuwezi kaa. Mbona watu leo stress ni nyingi? Mbona depression? Mbona suicide? Because life is not easy without iman. Life bila iman, yani how can you explain within one month, na'udhu billah, la qaddar Allah, la qaddar Allah, within one month mzazi amekufa, after 4 months mtoto wake amekufa, kidogo ile business deal ulikuwa unasubiri yote imeisha. How can you explain that? Tunaona watu wengine wanakimbilia shirki, anasema labda kuna shirki, labda kuna kitu nimefanya, labda kuna nini, kuna fulani anafanyia hivi, mwendee mganga nini. La, hadhi aqdarullah. Lakini hiyo yote ambayo inatendeka ala almu'min nyepesi, kwa anajua hii ni qadari ya Mungu, na akifanya subra anafanya subra ibtighaa wajhillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo riziki ikibana, anafanya subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akipata shida anafanya subra kwa ajili ya Allah, kwa ajili anajua yaum al-qiyama, kwenye qiyama kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa kwa ajili ya hii subra. Hiyo hope inatusaidia kuendelea fi hadi dunia. Wa illa how can we live? We can't live. Idhan ikhwati fillah, al-akhlaq مثل الوفاء والصلة والصبر والإنفاق. Hizi akhlaq si akhlaq kwa ajili ya ustaarabu ya civilization, tabia nzuri kwa ajili ya town. Ni akhlaq, ni tabia kutoka imani. Asila, makaraba na watu wa jamaa, kutembelea, kuangalia hali yao, kujulia hali. Mtu akigonjwa, rafiki yako, huko na meeting na kuna mtu ambaye yuko hospitali, sema acha nikimaliza meeting nikimbie. Unaendesha gari yako, mafuta yako ya unaweka mafuta, unaendesha gari, unaenda hospitali wakati 2 hours 3 hours. Hiyo tabia ya kuzuru mtu min aina? Min al-iman, kutoka katika imani. Idhan ikhwati fillah, akhlaq na tabia nzuri zinatoka kwenye aqida na imani yetu. Na vile tumeanza na mada yetu, athqalu shay fi mizan, tabia nzuri, husnul khuluq. Kitu nzito zaidi kwenye yaum al-qiyama, kwenye mizani ni tabia njema. Na hiyo tabia inatoka kwenye aqida, inatoka kwenye imani. Walidhalika hadithi al-muflis ambayo tunajua sote ni mtu ambayo imani yake ilikuwa si imani ya kweli, na kwa hivyo tabia zake zilikuwa tabia chafu. Alisali, alitoa zaka, alifunga Ramadhan, alifunga Monday na Thursdays, lakinahu akhadha mala hadha, alimdhulumu fulani akachukua mali yake, shatama, alimtusi fulani, dhalama hadha, alifanya hivi. Yaum alqiyama, ile yote ambayo alifanya Wanapatiwa watu wengine, na yeye anatupwa ndani ya jahannam. Idhan al-akhlaq, akhlaq zetu zinachukua janna. Biduni akhlaq, kama hatuna tabia nzuri, hatuna imani. Na hii ni nasiha ya vijana, sana sana wa vijana ambao wanataka kusoma ilmu. Taallamu, jifunzeni ilmu kabla kulli shay, kabla ya kuingia mambo yote mengine, kabla ya kuongea sana. Kuongea ni nyepesi, lakini alilm, kuongea fulani, mimi nampenda fulani, mimi fulani hivi, sheikh huyu fulani, huyu sheikh simpendi, huyu sheikh kuna bid'a, huyu sheikh kuna hivi. Haujafika hii mambo bado. Kwanza jifunze. Utaona mtu ambaye hajui hata tafsiri ya sura al-Fatiha. Ukimwambia qul a'udhu birabbil falaq ni nini, hajui tafsiri ya qul a'udhu birabbil falaq, lakini huwa mashghul leo yote anasema sheikh fulani kasema hivi, hii masala ya aqida ya sifat, hii masala ya haujafika kwenye hizo masaili za aqida. Wa bil ahammi fal muhimmi ibda bihi litudrikahu, anza na aham, anza na masail za tahara, anza na sala, anza na aqida. Be humble. Sana sana wa vijana tunawaambia kusoma kabla ya kila kitu, lakini mara mara wanatumia ujuzi ama wanatumia vitu vingine. Nawapatia example, tuko na doctors, si ndio? We have a surgeon. Now we have a neurosurgeon. Na huyo surgeon tuko na huyo surgeon, one day he was in nursery na primary. Tafadhali Sheikhana, jazakumullah khair, ahlan wa sahlan Sheikh. Ya Allah yasalimu Sheikh Hassan. Sasa huyo surgeon siku moja alikuwa kwenye nursery. Sasa kivipi mtoto wa nursery, mtoto wa primary standard 1 anaweza kuongelea mambo ya university, mambo ya surgery? Je, tunaweza tukampatia tukasema, you know, you are inspiring, jazakallah khair. You are inspiring. Tunaweza kumwambia kijana, mashallah, huyu kijana anataka kuwa doctor, lakini yuko standard 1, standard 2 leo, njoo tunakuhitaji kwenye surgery room. Itawezekana? Haiwezekani. Anafaa kupitia hiyo mambo yote baadaye ndio kuja. Lakini sisi tuko na vijana ambayo wako P2, wako standard 2, standard 3, standard 8 kwenye ilmu na wanataka kuingia surgery, wafanye operation kubwa kubwa. Itawezekana jamani? Lidhalika vijana wasome. Hii yote ambayo fawda tunaona kwenye siku hizi dawa, fawda hii min ajli alilm, taallam. Na hii ilm inaleta akhlaq nzuri, tawadhu, kuwaheshimu watu wakubwa, kuwaheshimu maulama, kuwaheshimu watu ambao walikutangulia kwenye dini. Kivipi anta tataallamu alilm, unasoma Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hauna heshima, hauna akhlaq? Itawezekana ikhwati fillah? Haiwezekani vijana. Hata kama unakhtalifiana na mzee, hata kama unakhtalifiana na alim, takhtalifu ma'ahu biuslubi raqiq, uslubu nzuri. Masahaba Hasan na Hussein vile walimuona mzee mmoja hajui kushika udhu, walifanyaje? Hasan na Hussein wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumwendea kumwambia mzee hujui kushika udhu, lakini walienda mmoja akashika udhu kama mzee na mwingine akashika udhu vile vizuri. Akasema, wakamwendea mzee akamwambia, mzee, tuambie mimi na huyu nani ambaye ameshika vizuri udhu? Mzee akajua, oh, akasema nimekosea. Akaenda akashika vizuri. Akhlaq. Lidhalika nahnu ummat al-akhlaq. Sisi Uislamu na umma ni umma ya akhlaq. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.